Ndio maana nafikia hatua kusema kwamba hizi ni vurugu. Hizi ni vurugu, na tujiulize Watanzania, kwa nini wakati huu? Kwa nini wakati huu ambao chama, serikali tupo katika mfumo wa kuandaa uchaguzi mkuu, na Polepole anaibuka pembeni naye anaanza vurugu zake za kuchafua chama, kuchafua serikali, alafu anasema ni mwana CCM. Sasa mwana CCM yupi ambaye hukubaliani na misimamo, miongozo, taratibu za chama chako? Ni mwana CCM yupi huyu sisi? Kwa asitudanganye sisi kutaka kutuficha, kujificha kwenye koti la Chama cha Mapinduzi huku akichafua Chama cha Mapinduzi. Hakuna mwana CCM wa namna hii katika chama chetu. Na mbaya zaidi, amekuwa na nafasi ya juu ya uongozi wa chama, mwenezi, mjumbe. Ndugu wa Tanzania, leo mimi ndugu Mwesigwa Zaidi Siraji, ambaye kwa taaluma ni mwanasheria, lakini pia mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na Mtanzania, nimeona iko haja sasa ya kuweza kuendelea kutoa ufafanuzi, lakini pia kupingana na hoja ambazo ndugu yetu Polepole, Humphrey Polepole amekuwa akizitoa, niseme ni shutuma ambazo amekuwa akizitoa dhidi ya Chama cha Mapinduzi, lakini na serikali ya Tanzania pia. Ndugu wa Tanzania, ni bora tukafahamu kabisa kwamba nchi yetu kwanza ni nchi ambayo ipo katika mifumo yote ya sheria. Chama kipo katika mfumo wa sheria, kina katiba, kina kanuni, kina miongozo, lakini pia nchi ina katiba yake ya nchi ambayo inaiongoza. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na miongozo ya kwake ya ndani. Lakini ndugu Polepole kwa muda sasa anaonekana kufanya mashambulizi dhidi ya viongozi wa nchi, dhidi ya viongozi wa chama, na amefikia mahala sasa anajinasibu kwamba yeye ni mwadilifu. Kwa hiyo yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi sio mambo ya uadilifu, jambo ambalo si la kweli. Napenda Watanzania tufahamu sote kwa pamoja kwamba kwanza, Polepole siamini katika uadilifu ambao anauzungumza. Polepole ananifahamu, namfahamu, tumefanya kazi pamoja. Akiwa mwenezi, mimi nimekuwa mwanasheria wa Chama cha Mapinduzi. Sidhani Polepole kama ana kiwango cha uadilifu anachokieleza hicho. Lakini jambo jingine, Polepole ameeleza CV yake akijinasibu kwamba yeye ana CV nzuri, ana CV kubwa ambayo anaamini kabisa ana nguvu ya kukosoa Chama cha Mapinduzi katika muktadha huu anaokosoa. Naomba niwafahamishe Watanzania kwamba CV Polepole alizonazo hizo zote kapewa na Chama cha Mapinduzi. Polepole ameingizwa kwenye mfumo wa serikali hii kuanzia serikali ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kwenye bunge la katiba kule. Alikuwa ni mtu wa mtaani tu ambaye yuko anazunguka kule mtaani, lakini chama kikaweza kumpa nafasi Polepole. Polepole akawa mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa wilaya, akaenda kule Musoma akawa mkuu wa wilaya, akateuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi hii hii, lakini pia akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya tena kwa heshima kubwa sana. Wilaya mpya akaianzisha wilaya ya Ubungo, kitu ambacho alipewa heshima. Lakini Polepole akateuliwa na serikali ya hayati Magufuli kuweza kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, akawa mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa halmashauri kuu. Lakini Polepole huyu akateuliwa na Chama cha Mapinduzi hicho hicho kuwa mbunge wa kuteuliwa katika nafasi za rais alizokuwa nazo, akaenda katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Polepole haikuishia hapo. Serikali ya Rais Samia hii anaitukana serikali ya Samia, ambayo anaitukana kama ni serikali sio ya uadilifu, ni serikali ambayo ni mbaya, ikamteua tena nafasi ya kuwa balozi, akapewa heshima ya ubalozi. Balozi kama hamjui, balozi ni mwakilishi wa nchi, balozi ni mwakilishi wa rais katika nchi. Lakini bado Polepole amekwenda kuachia nafasi hizo kwa kigezo kwamba anaiona serikali inakosea. Naomba niwafahamishe kwamba na Rostam Azizi kakangu alisema kwamba tumpuuze Polepole. Polepole tusimpuuze, Polepole tumshambulie, Polepole tumkosoe, Polepole tumnyoshe, ili kusudi aweze kujua kwamba serikali ya Tanzania haina mbumbumbu. Lakini ajue Watanzania sio mbumbumbu, pia ajue wana CCM sio mbumbumbu. Tuna maarifa, tunaelewa kuliko yeye, tuna elimu kuliko yeye.
Tuna sifa kuliko yeye. Polepole atuambie ni wapi aliomba kazi akachujwa kwamba ana sifa. Hizo sifa anazosema kwamba yeye ana CV, sasa wapi alipeleka CV akaomba kazi akachujwa, alafu ikaonekana ana sifa? Amepewa upendeleo Polepole. Kwa heshima ya nchi yetu, katika mazingira ya chama chetu, muktadha wake kuandaa vijana kuwa viongozi wa kesho. Leo amegeuka, anatusi chama, anatusi viongozi, anatusi nchi. Sasa naomba nichukue nafasi hii kumfahamisha popote alipo Polepole kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi sio serikali ya kutania, kitu cha kwanza. Lakini jambo la pili, serikali ya CCM sio serikali ya kufanyia majaribio. Serikali ya CCM kwanza inalindwa na katiba ya nchi, kitu cha kwanza. Lakini jambo la pili, tufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi hicho kipo kwa mujibu wa katiba ya nchi, hakipo kwa mujibu wa matakwa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini ikiwa kuna ukiukwaji wowote uliofanywa na Chama cha Mapinduzi, na yeye ametaja sifa zake hizo zote alizonazo hizo, mamlaka ambayo amekuwa nayo, alafu anajinasibu kuwa mwana CCM, tusingetegemea kumuona Polepole akishambulia nchi yetu, akishambulia chama chetu kupitia mitandao ya kijamii. Tuitegemea tumuone akifuata utaratibu, kwa sababu anajinasibu kuwa mwanachama. Nasema anajinasibu kwa sababu siamini kwa zile sifa za mwanachama wa CCM ambazo zipo kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kwa nafasi yake ambayo amekuwa nayo kuwa mheshimiwa balozi, nafasi kubwa kabisa ya uwakilishi wa nchi yetu, tusingetegemea kumuona Polepole akifanya mashambulizi. Mimi nasema ni mashambulizi ya kihaini dhidi ya serikali, ni mashambulizi ya kihaini dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ni vizuri Watanzania tusiumbe na tuendelee kumshughulikia Polepole popote mahali alipo. Na nichukue fursa kumfahamisha kwamba pia asidhani aliko ni mbali Polepole. Polepole ulipo tunapajua, tunakupa nafasi ya kujirekebisha. Na ukiona watu kama sisi watu wazima tunakaa kuanza kukukanya Polepole, ni vizuri sasa ukachukua fikra nzuri. Rudi kwa wazazi wako na walezi wako uweze kuelewa hili kwamba nini tunachokwambia. Tunakukanya, mimi ni kaka yako, unanifahamu, acha mambo unayoyafanya. Acha kuvuruga nchi yetu. Tumeona juzi anaanza mpaka kutukana mpaka UVCCM. Anasema hawajitambui UVCCM. Wanatumika vibaya na nani? Chama cha Mapinduzi kimeitisha harambee ya kuchangia uchaguzi, ambao ni mfumo shirikishi, mfumo jumuishi, mfumo mzuri kabisa wa kuendesha siasa za nchi yetu. Polepole anapinga pia, nalo anasema CCM inachangisha hela za nini, mnakuja kushindana na vikaragosi. Sasa Polepole anagombana na nani? Anagombana na CCM, anagombana na vyama vingine vya upinzani. Kwa sababu sasa anavuka mipaka, anasema hivi ndivyo vikaragosi hivi. Ni maneno yake yasema mwenyewe kama tunachangisha pesa sisi kushindana na vikaragosi. Sasa Polepole amefikia hatua sasa anaanza kunajisi demokrasia nchi yetu, anaanza kunajisi katiba, mifumo ya sheria nchi yetu iliyopo, kana kwamba yeye ndiye anafahamu kila kitu. Lakini asitaki twende mbali sana. Polepole alikuwa kwenye chama hapa akiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu aliyoyafanya kwenye uchaguzi mkuu wa 20. Tumekuwekea siri kama watu tunaojitambua, usitake sasa tuanze kuwekana hadharani. Uliyofanya unayajua mwenyewe Polepole. Uadilifu huo unasema huna uadilifu huo. Sasa ni vizuri ifikie mahala ukubali kwamba umeshindwa mwenyewe kutimiza majukumu yako uliyopewa na sio kushambulia serikali, viongozi na chama. Serikali yetu ya Tanzania ina utaratibu wake wa kuendeshwa, lakini pia mifumo ya sheria iliyowekwa ina utaratibu pia kwamba kama kuna jambo lolote lile, ima ni kwenye chama chetu cha Mapinduzi, iko namna kama mwanachama ya kuliaddress. Nilimwona anapinga, alipewa mwongozo na Mheshimiwa DC Msando wa wilaya ya Ubungo, lakini akajibu kiharakati. Anasema mimi sina mamlaka yoyote ya kwenda kukosoa makosa yaliyofanywa na mkutano mkuu wa CCM kwa sababu si mjumbe wa mkutano na sina hadhi ya kukaa kwenye kikao cha kitaifa. Anasema mimi nafasi yangu ni ya shina, ambalo shina haliwezi kukosoa jambo hilo. Lakini naomba nimuulize kama mtu ambaye amekuwa mwenezi. Tunasema ngazi ya kwanza, na haya ni matakwa ya katiba ya CCM. Ngazi ya kwanza ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi unaanzia kwenye shina. Jambo la kwanza hilo. Lakini jambo la pili, hakuna mwana CCM yoyote ananyimwa nafasi kupeleka hoja kwenye ngazi yoyote ya kikao cha Chama cha Mapinduzi kwa kigezo kwamba yeye si mjumbe wa kikao. Polepole atofautishe majukumu ya vikao pamoja na wajibu wa mwanachama kwa Chama cha Mapinduzi. Wajibu wa mwanachama kukosoa Chama cha Mapinduzi hakumnyimi fursa kuwasilisha malalamiko Katika ngazi husika yoyote ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nafikia hatua kusema kwamba hizi ni vurugu. Hizi ni vurugu, na tujiulize Watanzania, kwa nini wakati huu? Kwa nini wakati huu ambao chama, serikali tupo katika mfumo wa kuandaa uchaguzi mkuu, na Polepole anaibuka pembeni naye anaanza vurugu zake za kuchafua chama, kuchafua serikali, alafu anasema ni mwana CCM. Sasa mwana CCM yupi ambaye hukubaliani na misimamo, miongozo, taratibu za chama chako? Ni mwana CCM yupi huyu sisi? Kwa asitudanganye sisi kutaka kutuficha, kujificha kwenye koti la Chama cha Mapinduzi huku akichafua Chama cha Mapinduzi. Hakuna mwana CCM wa namna hii katika chama chetu. Na mbaya zaidi, amekuwa na nafasi ya juu ya uongozi wa chama, mwenezi, mjumbe wa secretariat, lakini pia alikuwa mjumbe wa kamati kuu, alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Haya yote anayajua kwamba ni utaratibu gani wa kufanya. Polepole aliandika barua yake kwa umma akisema amejiuzuru zile nafasi aliyokuwa nayo kwa sababu haridhishwi na utendaji wa serikali, haridhishwi na utendaji wa Chama cha Mapinduzi. Swali la kwanza tunamuuliza Polepole, anaposema haridhishwi na utendaji wa Chama cha Mapinduzi, swali, yeye kwa sasa mpaka anachia nafasi hiyo alikuwa mtumishi au mtendaji katika Chama cha Mapinduzi? Jibu ni hapana. Jambo la pili, katika hali ya nidhamu ya kawaida, barua yake ya kuachia nafasi ameiweka kwenye public. Na tulitegemea barua ile amwandikie Mheshimiwa Rais ambaye ni mteule wake, lakini katia kwenye umma. Ukosefu wa adabu na ukosefu wa nidhamu. Sasa haya ndiyo kaka yangu Rostam Aziz aliyosema siku ile kwamba kuna madhara ya kuokota. Na mimi niseme wazi kwamba huyu naye kaokotwa. Sasa kuokotwa ndio huku kuna kuja kutugharimu sasa. Lakini kwa faida ya chama chetu, naomba kuwafahamisha wanachama wote, lakini pia Watanzania wote kwamba chama kiko imara mpaka sasa na kitaendelea na harakati zake za kutafuta dola na kushinda katika uchaguzi, kwa sababu haya ndio malengo ya chama chetu. Hatuwezi kuanza kumfikiria Polepole kana kwamba yeye ndiyo injini ya chama chetu, kumfikiria Polepole kana kwamba yeye ndiye msahafu wa Chama cha Mapinduzi. Polepole ni small element, ni kitu kidogo mno katika wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mbaya zaidi ni namna anavyowasilisha hoja zake. Nimsihi Polepole, hakuna aliyemfukuza kwenye nchi hii. Aache usanii kutengeneza sanaa za kwenye mitandao, kuchafua nchi, na ajue kabisa kwamba anayefanya Polepole, ajue kwamba mwisho wa yote atakuja kuibuka na masuala ya makosa ya kijinai. Ajue hilo kabisa Polepole, kwa sababu mashambulizi dhidi ya nchi ambayo anayafanya na akijua kabisa kwamba anayo taaluma ya kidiplomasia, maanake ni amekuwa mheshimiwa balozi, amefundishwa taratibu, alafu anakwenda kukaa nje ya nchi, anajua mali aliko, kushambulia serikali na kutukana serikali. Ajue kabisa kwamba mwisho wa yote anaweza kuambulia makosa ya kijinai dhidi ya nchi hii anayoyafanya. Kwa hiyo ni tahadhari nampa Polepole. Lakini iwapo kuna washirika wa Polepole, wawe ndani ya chama chetu, wawe ndani ya nchi yetu, wawe nje ya nchi, wajue kabisa kwamba sisi tuko imara, hatuyumbi. Lakini Polepole mwenyewe kabisa ajue kabisa kwamba ajenda yake itofanikiwa. Ajenda hii imeshafeli, na mfano wa kuonyesha kwamba amefeli ajenda yake ni kuangalia juzi namna ambavyo makada wa CCM walivyochangia, na mpaka sasa bado michango inaendelea, na yamkini tukavuka lengo la bilioni 100 ambalo chama kilipanga kukusanya. Sasa unasemaje chama hiki kimegawanyika, kina makundi? Makundi ni yeye mwenyewe Polepole. Sisi hatuna makundi ndani ya chama. Leo angalia makundi gani ambayo chama kinakusanya ndani ya masaa machache, bilioni za pesa zinakamilika na change inabaki. Alafu unasema chama kina mgawanyiko. Mgawanyiko ni yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe atagawanyika mwenyewe na atakwisha mwenyewe, lakini chama kiko imara, kinaendelea na harakati zake. Mwisho ni washauri wanahabari pia, mnapokuwa mnachukua habari zenu kuziingiza kwenye mitandao ya kijamii, ni vizuri mkazichuja, na si vibaya kuziweka hizo habari na mkazitolea comment ninyi wenyewe. Yaani habari inapokuja kama mwanahabari, si vizuri mkaingiza. Juzi nimeona hapa Polepole, Mheshimiwa Rais ameendesha harambee usiku na viongozi wakuu wa chama. Asubuhi Polepole anashambulia harambee. Sijaona chombo cha habari ambacho kimejitokeza kuweza kuchambua hilo jambo na kutoa ufafanuzi mzuri sana.
Sasa na ninyi mwe makini sana mnaporusha, maana mmerusha mashambulizi mengine wakati wa jambo zuri limefanywa na chama chetu. Nadhani ni wakati mzuri sasa wa vyombo vya habari kama chombo muhimu sana cha kusimamia mustakabali wa nchi yetu. Akina Polepole watazua kila siku, hawaisha akina Polepole. Kesho atakuja akina Spidi, kesho atakuja akina Pilipili, wote wapo hao, wanazidi kuzuka. Lakini ninyi kama vyombo vya habari mnayo dhima kubwa sana ya kuhakikisha kwamba zile habari mnazichuja pia. Lakini mnapozichuja na ninyi mnaziandikia habari, mnazihariri na namna ya kuzifikisha kwenye umma wetu, ili umma usipate mkanganyiko na kuweza kuona kwamba sasa labda Polepole ndio mwongozo wa nchi yetu. Hapana. Ni vizuri pamoja na habari yake, lakini mkaweka pia recommendation zenu kwamba kasema haya, lakini kwa uchambuzi wetu sisi tunaona kwamba ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ili umma ubaki katika hali moja. Niwaombe wanahabari kuelekea uchaguzi mkuu, muendelee kutengeneza mshikamano na umoja wa wananchi wetu, wanachama wa CCM, lakini wananchi wote. Leo tunazungumzia Mheshimiwa Rais Samia, mgombea wa Tanzania, sio mgombea wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi peke yao, wa Tanzania. Sasa mtusaidie katika hili pia kutengeneza taswira nje ambayo itakuwa inaunganisha Watanzania wote na kujua kwamba anayegombea ni rais sasa wa Jamhuri ya Muungano na si rais wa CCM. Ni jambo muhimu sana kuliweka wazi, wananchi wakalijua. Na mimi nitumie fursa hii kuambieni pia kwamba wanahabari, napanga kabla ya kuanza kampeni hizi za Mheshimiwa Rais, tutakaa wanahabari wote, tutafuta sehemu maalum, tutakaa kwa pamoja na tuweze kupeana maarifa ya kisheria kuhusu vyombo vya habari na uchaguzi mkuu, elimu ya sheria kuhusu sheria za uchaguzi, ili mnapokwenda kutangaza zile habari za uchaguzi muweze kujua kwamba sheria inawataka nini, inawaongoza mfanye nini kuhusu zile taratibu za uchaguzi. Msije na ninyi mkawa sasa mnarusha tu vitu mradi vimetoka huku vimekwenda kule vimekwenda kule, hatimaye umma, kwa sababu uchaguzi ni msimu, lakini nchi inatakiwa kubaki salama na nchi inabaki, na kuna atakayeshindwa, kuna atakayeshinda. Yote ni matokeo ya uchaguzi, lakini atakayeshinda ni kwa ajili ya Watanzania, atakayeshindwa ameshindwa kwa sababu Watanzania hawakuweza kumpa kura za kutosha. Na baada ya hapo, mimi niwashukuru sana waandishi wa habari na niwaombe haya ambayo niweze kuyazungumza muweze kuyazingatia na kuyafanyia kazi. Tunachozungumzia sisi, tunazungumzia utaratibu. Hoja ya Polepole anayo yeye mwenyewe kichwani, utaratibu hajaifikisha sehemu inayostahiki. Kwa hiyo anaweza akawa na hoja yenye mashiko, lakini namna anavyoiwasilisha ikawa ni vurugu. Ndugu mwanahabari, wewe ni mwanahabari hapa, umepewa leseni ya kuchukua taarifa za kuchukua habari, lakini una utaratibu unaokutaka kabla ya kuchukua habari ufanye nini, na ukishazichukua uzifanyie nini. Ndio maana kuna wahariri, kuna nini, vitu kama kabla habari haijatoka. Na ndio maana nikasema maneno kama hayo mwanzoni. Sasa utaratibu wa Polepole anaotumia ni vurugu. Hatuwezi kusema kama Polepole sasa hivi tukamtambua kama mtu mwenye hoja ya msingi katika chama chetu, isipokuwa ni fujo za makusudi, ni vurugu za makusudi. Wewe ajenda yake ni nini leo? Wanahabari leo nikiwauliza Polepole ana ajenda gani ambayo ameaddress leo ambayo ni very specific? Ameanza na habari ya kuachia ubalozi, nafasi yake aliyoteuliwa. Amekuja kwenye mashambulizi ya chama, amehamia kwenye mashambulizi ya serikali, kuteka watu na nini. Ameambia juzi kahamia kwenye mashambulizi ya harambee ya CCM inayoendesha, na kesho atakuja na jingine. Sasa Polepole ana ajenda gani leo, asaidiwe nini? Nini kama wanahabari mngekuwa mnamchambua Polepole kwamba sasa Polepole huyu tumuinterview, na hataki kutoa habari, anajidanganya na anakaa kwenye hoteli huko, anaweka clip anajirekodi na nini na nini, Ametokea na waandishi wapi Tanzania? Amekaa na waandishi wa habari aliyokaa nao Tanzania hii wapi Polepole? Sana hatuna ngonjera. Anakaa peke yake huko. Ajitokeze Polepole aje, aitishe wanahabari wa Tanzania, aseme mimi na hoja hii hapa, ieleza hapa kwenye ardhi yetu. Yeye ni Mtanzania, labda tuambie kama akana uraia sio Mtanzania tujue. Lakini kwa spirit ya Watanzania, nature yetu, asili yetu, nidhamu yetu sisi wa Tanzania, sio Polepole anayoonyesha leo. Sio anayoonyesha. Nadhani ndio maana kakangu Rostam alisema tumpuuze, lakini tukimpuuza atazidi kuharibu kizazi chetu cha Tanzania. Wapo vijana ambao hawajajua misingi ya nchi hii, atawarisha sumu za kijinga anazofanya Polepole. Kwa hatumwachi Polepole, hatumwachi kwa mustakabali wa nchi yetu. Leo sisi tumekuwa watu wazima kwa sababu nchi tulikuta salama, tumenufaika kwa sababu nchi tulikuta salama. Tunataka bado na watoto wetu, wajukuu zetu wakute nchi ikiwa salama, sio Polepole anayafanya haya. Kwa hiyo swali lako nimelijibu kwamba ajenda Polepole haijulikani ni ajenda ipi ambayo yasaidiwe kujibiwa.
Kwanza nakushukuru. Ni vizuri tukaachana na hypothetical views, yani tukaache vitu vya kufikirika. Twende kwenye facts na realities. CCM sio chama cha kwanza kuchangiwa. Hata Chadema walikuwa na kampeni ya Tone Tone, walikuwa wakichangiwa na wananchi kule mikoani. Lengo lao ilikuwa ni nini? Kuleta za wananchi. Walikuwa na lengo lao la kisiasa la kufanikiwa kupitia kushirikisha wananchi. Na sisi tumeshirikisha wananchi, hatujashirikisha wafanyabiashara. Hakuna, kama ulimsikia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi anatoa speech yake ya ufunguzi wa ile uchangiaji, hakusema tumewakaribisha wafanyabiashara, na namba za kuchangia ziko wazi. Na mimi nimechangia, mimi sio mfanyabiashara mkubwa katika nchi hii, nimechangia na wewe inawezekana umechangia na hujazuiliwa kuchangia, na hakuna usiri wowote wa kuchangia. Lakini unaposema kwamba kuna hofu chama kitatekwa, yani kuchangia kumeanza leo kwa sisi, tofauti ni mbinu kwamba leo jambo limewekwa wazi, na tuwashukuru viongozi wetu wamekuwa waadilifu kuweka jambo wazi. Kwa hiyo kuchangiwa kujaanza leo kwa CCM, CCM inachangiwa siku zote tu. Tumechukua fomu kugombea ubunge Tanzania nzima, watu wote wamechangia chama kupitia kuchukua fomu. 500,000 ni hela zimechangwa za Chama cha Mapinduzi. Lakini pili, hofu inatokana na nini? Kwa sababu hawa hawafanyi biashara na CCM, wanafanya biashara zao. Niambie, CCM katika wafanyabiashara waliochangia pale ni yupi ambaye anafanya biashara na CCM? Hawa wanafanya biashara zao, ni wapenzi wa Chama cha Mapinduzi. Na wingi wa pesa sio, yani watu msiogope wingi wa hela, kwamba yamkini kuna watu wako kimya wamechangia zaidi ya hizo ambazo tumeziona hadharani. Kwa hiyo wamechangia kwa sababu, jibu langu sasa, wamechangia Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni chama chao na wana wajibu wa kukichangia, na hakuna aliyelazimishwa kuchangia Chama cha Mapinduzi. Harambee imekuwa ya wazi, wameitwa, wamechangia kwa mapenzi yao. Kwa hiyo tusiangalie wingi wa pesa, hapana, tuangalie dhamira ya mchangiaji ambayo ni dhamira ya wazi, imewekwa kwamba ni kwa ajili ya uchaguzi. Tungekuwa tuna uchaguzi alafu hela zinachangwa, tungesema kwamba zinachangwa za nini? Lakini tuna tukio mahususi lipo, uchaguzi mkuu, na watu wamechangia uchaguzi mkuu na hela zimekwenda ndani ya CCM. Zile pesa zikwenda kwenye serikali, hazikwenda kwa msajili wa hazina, hazijakwenda hazina, haziko Wizara ya Fedha zile pesa. Zile fedha ziko ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi. Ajenda iko wazi. Sasa hizi hypothesis za kwanza kutengeneza hizi kwamba watateka CCM, CCM nani wa kuiteka? Wafanyabiashara wangapi walikuwa wakubwa na wakaadhibiwa na CCM, serikali ya CCM hiyo hiyo? Wafanyabiashara wangapi walikuwa wakubwa na wakupata uongozi katika CCM hii? Sasa unasemaje CCM inatekwa na mfanyabiashara? Yupi wa kuteka CCM hapa Tanzania hii? Hayupo kuteka CCM. Kwa hiyo hayo ni maneno yake Polepole inayosema ni uchafuzi na vurugu, lakini CCM misingi yake na mizizi yake, wanachama wake milioni 13 plus, hata wangechanga shilingi 500 500 bado ingevuka bilioni 100 hiyo. Kwa hiyo sio kweli kwamba wafanyabiashara watateka chama cha CCM haiwezi kuiteka. Misikitini tulivyokwenda kuchangia, tukatoa sadaka zetu kule misikitini, tukatoa magari, tukatoa nini viwanja, tukatoa hela. Hiki ni chama cha siasa na
Hauoni labda wanachangia wengine kwa hofu, kwa sababu ni chama cha
hakuna kitu kama hicho kama mtu achangie kwa hofu, kwa sababu CCM sio serikali, ila CCM ni chama kinaunda serikali, na serikali ipo ina misingi yake na katiba yake, na CCM ina katiba yake na misingi yake. Sasa hofu ipi hiyo? Ni mapenzi, nataka niwaambie, ni mapenzi ya wanachama na wananchi wa Tanzania na kuridhishwa na sera, miongozo pamoja na dira ya Chama cha Mapinduzi kuhusu maisha yao. Lakini hakuna mtu hapa kwamba ana hofu na CCM. Hayupo, sio kweli.
Labda tu nadhani tumalize.
Ndio.
Kuna hoja pia aliibua Polepole, kwa sababu umeweka wazi tumjibu Polepole, kwa sababu haya maswali yakibakia bila majibu, hata sisi ambao tumeyafanya itaonekana kama tumepeleka upande mmoja.
Ndio. Ndio.
Hoja yake anasema, sijapitia sana hiyo kifungu cha sheria, anasema kiwango cha pesa ya uchaguzi hakitaki kizidi kama bilioni 17 hivi. Sasa nyinyi CCM nadhani hela ya uchaguzi mlikuwa nayo kama CCM, na hii ambayo mmechangia mpaka saa hizi ni bilioni 86 sijui na pointi ngapi. Kisheria inakaaje kuwa na kiwango kikubwa cha pesa tofauti na sheria inavyosema?
Naomba nikujibu kama ifuatavyo. Moja, unapowaita wadau wachangie uchaguzi mkuu, huwezi kuwalimiti kwamba changeni pesa kidogo. Sheria, na msichanganye mambo waandishi wa habari. Makisema ni muhimu sana mje tuwape hizi elimu.
Sheria ya uchaguzi inataka chama kiwasilishe matumizi ya uchaguzi. Matumizi ya uchaguzi kilizotumia. Kwa hiyo hatujafika huko, ina maana hela zimechangwa, chama kitawasilisha matumizi kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi kwa msajili wa vyama vya siasa. Sawa sawa. Kwa hiyo hili ni swala ambalo liko kwenye bracket kwa sababu bado hela hazijatumiwa. Sawa sawa. Bado taarifa ya matumizi return haijapelekwa kwa msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo ndio maana nasema Polepole ana kiherehere. Ana haraka mno, anadandia magari kwa mbele na yatamuumiza kwa sababu jambo halijatokea, yeye ameshatangulia mbele kusema kwamba sio kizuri. Kama kipindi kile alivyozungumzia uteuzi, anasema uteuzi wa wagombea katika CCM sio mzuri. Wakati hata kamati kuu haijakaa hata kuteua wabunge wala halmashauri ya hata wabunge walikuwa wametia nia. Hafi anasema kwamba wagombea, yani akajumlisha uteuzi wa wagombea katika Chama cha Mapinduzi, kana kwamba chama kishafanya mchujo na kuteua wagombea. Lakini tujiulize mwisho kabisa, kwa nini nimekujibu kwamba hilo ni swala ambalo chama kinawasilisha. Chama kinawasilisha matumizi ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria. Sawa sawa. Lakini chama hakizuiliwi kuwa na matumizi. Sheria inachotaka ni kuzuia, malengo ya sheria pale ni kuzuia vitendo vya rushwa katika uchaguzi. Ndio lengo kubwa. Maana sheria inapotunga inakuwa na maudhui, inakuwa na malengo yake, inataka kukava nini? Inataka kuzuia nini katika ile aspect sheria kutungwa kwake. Kwa hiyo sheria inataka moja ni kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu wa fedha katika chaguzi. Ndio maana nikasema chama kiwasilishe matumizi yake ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria hiyo iliyowekwa. Kwa hiyo hakuna mtu anazuia CCM kutumia chama chochote, sio CCM, kutumia bilioni 200, kutumia bilioni 10, kutumia milioni 1, kutumia 2000. Hakuna chama kinazuiliwa kwa mujibu wa sheria. Sio kweli. Nadhani hapo paeleweke vizuri kwamba chama kimechangisha pesa kwa bajeti yake ya Chama cha Mapinduzi. Ndio bajeti yake hiyo. Hakuna sheria inayosema chama kisizidi hapa katika pesa hizi. Hapana. Ila chama kinataka kuwasilisha matumizi, kuona kwamba maka utasema tunakadiria kutumia pesa hizi na utapeleka mrejesho return kwamba tumetumia kiasi hiki. Kwa hakuna sema Chama cha Mapinduzi kimevunja taratibu mpaka leo. Hamna. Na hakuna sheria itakayovunjwa yote ya uchaguzi.